Tunaendelea na Mheshimiwa Festo Sanga, atafuatiwa na Mheshimiwa Simon Songe.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia wizara hii ya mifugo na uvuvi. Cha kwanza nipende kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa hotuba nzuri ambayo ameiwasilisha, lakini kubwa ambalo nataka nizungumzie sehemu mbili. Nataka nizungumzie kuhusu NARCO, lakini pia nizungumzie kuhusu bodi ya maziwa ambayo iko chini ya wizara yao. Ukizungumzia kwanza kuhusu bodi ya maziwa, na mimi kule Makete nina shamba la Kitulo ambalo ni shamba bora na ni shamba zuri ambalo wizara yenyewe inaisimamia kwa sababu liko chini ya wizara ya mifugo na uvuvi. Shamba lile juzi wakati nauliza swali hapa walinijibu kwamba wizara inatenga kununua mitamba mitano ili kuliwezesha lile shamba kuendelea na uzalishaji wa maziwa. Mimi niseme jambo moja. Wizara ninawaomba na ninawashauri. Ukiangalia hapa kwenye matumizi ya fedha ambazo tunazitumia kuagiza maziwa nchini ni zaidi ya bilioni 30. Tunaagizwa kutoka nje kuleta ndani ya Tanzania. Lakini Makete tuna shamba la Kitulo ambalo ng'ombe mmoja tu ana uwezo wa kutoa 50 lita kwa siku. Je, serikali haioni haja ya kuwekeza kwenye shamba lile ambalo kwa muda mrefu limekuwa likizorota, sasa hizi liko katika hatua ambayo kwa kweli haipendezi, lakini eneo ni kubwa lipo. Niwaombe wizara ili kukimbizana na hili jambo la maziwa, njooni Makete kwenye shamba la Kitulo muwekeze. Wana Makete wako tayari, wawekezaji wako tayari, mfanye partnership na watu ili uweze kuwekeza watu maziwa kutosha. Kwa sababu gani? Ukisoma kwenye bajeti ya waziri, ukisoma kwenye hotuba ya waziri, anazungumzia kwamba wanahitaji kuongeza vituo karibia 50 vya ukusanyaji wa maziwa nchini. Mnakusanya maziwa kutoka wapi wakati hamna mpango mkakati mzuri wa kuhakikisha mashamba haya ya serikali ya uzalishaji wa maziwa yanatoa maziwa vizuri? Na naomba kwamba idadi ya ng'ombe waongezeke pale Kitulo, lakini miundombinu ya shamba lile iongezeke pale Kitulo, lakini pia maslahi ya wafanyakazi wa pale Kitulo yaboreshwe ili lile shamba liweze kufaidisha Tanzania yetu, lakini wana Makete wenzetu. Lakini jambo lingine ambalo nataka nizungumzie, ambalo Mheshimiwa Spika jana alizungumzia, swala la NARCO. Swala la NARCO lisiwe tena mjadala. Wizara ni lazima iende jitathmini jinsi ya kuipa majukumu mapya NARCO. Na uzuri ni kwamba mna sehemu ya kuanzia, mna sehemu ya kuanzia. Kwenye kikao cha baraza la mawaziri nilizungumza kwenye kikao cha baraza la mawaziri, waraka wa baraza la mawaziri wa mwaka 2002 waraka namba 2 walionyesha kabisa kwamba NARCO kuna mambo ambayo wameshindwa kuyafanya. Ni vema serikali ikaingia sasa mkakati wa kuwapa private sector maeneo yale muweze kuwasimamia na kuendesha. Lakini pili, nikazungumzia kwamba kwenye kikao cha waziri mkuu tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2016 pale Kagera, na bahati nzuri na mimi nilikuwepo kwenye kikao hicho, waziri mkuu aliagiza akasema kubainisha mpango bora wa matumizi ya ardhi ya NARCO ili kama serikali haina uwezo wa kuendesha tujue ni nani aweze kupewa mashamba hayo. Waziri mkuu alitoa hapo, mna sehemu ya kuanzia, na waziri mkuu alikuwa ni huyu Kassim Majaliwa. Niwaombe watu wa Wizara ya Mifugo, NARCO ibadilisheni majukumu ya kazi ili maeneo yale ambayo spika mwenyewe ameyazungumzia kwamba yamebaki uwazi muda mrefu, Watanzania, vijana wa Kitanzania waweze kupewa na wizara iweze kuwasimamia mashamba yale yaweze kuendeshwa. Kwa sababu ukiangalia Kagera tu ina ranch karibia 4. NARCO kazi wanaoifanya kule Kagera ni kutatua migogoro tu, hawajikiti kwenye kutatua suluhisho la hizi NARCO, hizi ranch ziweze kufanya kazi. Leo hii NARCO anakuja na mpango mkakati wa kwamba Mtanzania awekeze kwa mkataba wa mwaka mmoja. Hata mimba yenyewe ya huyo ng'ombe ndani ya mwaka mmoja haiwezi kuwa amepata mimba. Jamani, tuseme jambo moja, muwe na vitu vyenye tija kama wizara kusaidia wananchi wetu. Utawekaje mkataba mwaka mmoja mtu akaweke uwekezaji pale? Ongezeni majukumu kwenye NARCO iweze kufanya kazi ambayo sisi wa Tanzania tutaona ina tija. Mheshimiwa Spika, niendelee kusisitiza pia kwamba NARCO wenyewe watambue kwamba ule mradi wa Ruvu, na mtupe majibu leo hapa. Serikali mtupe majibu leo. Mradi wa Ruvu wa bilioni 5.7 kwa nini hadi leo umelala, uko kwenye koma, uko sijui hajaendelea zaidi ya miaka 10?
Asante sana Mheshimiwa Festo Sanga.
Naomba muendelee kutupa majibu hayo. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Simon.